Mchezaji Shaban Idi Chilunda ameingia katika historia kubwa sana. Yeye hakubahatika kucheza katika raundi ya kwanza, alikuwa mgonjwa, lakini raundi ya pili hii ambayo ameingia ametimiza jumla mabao 8 katika mguu wake kuifungia Azam Football Club. Shaban Idi ni kwamba alishinda bao moja katika mchezo kati ya Yanga na Azam, ambapo Azam tulipoteza kwa jumla mabao 2-1. Alitupatia bao dhidi ya Stand United tukipoteza mchezo huo kwa kufungwa 2-1. Majimaji tulicheza nao, Shaban alipata bao moja, mchezo huo tulishinda jumla mabao 2-0. Lakini tulipocheza na Ndanda tuliwafunga jumla mabao 3-1. Shaban Idi alifunga bao moja. Mtibwa juzi tumekuwa kucheza kwao away, tumeweza kuwafunga bao 1-0, bao hilo likifungwa na mchezaji Shaban Idi. Lakini kama itoshi, mchezo wa jana dhidi ya Prisons alifunga kwa hat-trick mabao 3 mguuni mwake katika mabao 4. Kwa hiyo kwanza alikuwa mchezaji ambaye alizawadiwa mpira baada ya kufunga kwa hat-trick kwa maana ya mabao 3. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Shaban Idi Chilunda ameweza kufanya vizuri katika mechi zake, japo chache amecheza katika raundi ya pili, lakini ameweza kufunga jumla mabao 8 kama orodha pale nilivyokuambia hapo awali jinsi gani mabao hayo ameyapata na kwenye mechi zipi. Kwa hiyo ni mchezaji chipukizi, lakini anaweza kuonyesha kwamba uwezo wake ni mkubwa na anaweza kufanya vizuri katika ligi kuu ya mwakani.